It is very unfair. So mimi nataka niseme kama uko na shida na Sifuna, sema tu leo kubona ni mundu kumundu. Hapana kungoja nimelala alafu unaanza kusema Sifuna alikuwa mbaya. Jambo la mwisho, mimi Mheshimiwa Raila Odinga, mara ya kwanza nikipiga kura ilikuwa ni mwaka wa 2002. Ndio nilikuwa nimefika umri wa kupiga kura. Tangu nikuwe umri huo, tangu nianze kupiga kura, mimi sijui chama kingine. Najua chama cha ODM. Mwaka 2002 baba, sisi ndio wale vijana tulikuwa tunaimba pale Uhuru Park nikiwa university ya kwamba yote yawezekana bila Moi. Hiyo ilikuwa kina sisi. Ulituambia tupigie Kibaki, nilipigia Kibaki. 2005 wakati alijaribu kuharibu kuleta katiba ambayo haukuwa unakubaliana nayo na haikuwa katiba ambayo inaungwa mkono na wananchi, sisi ndio tuliangusha katiba ambayo Kibaki alileta kwa sababu tulikuwa tunamfuata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. 2007 nilikupigia kura mimi ndani ya chama cha ODM 2013 na 2022. Mimi sijui chama kingine. Mimi ni Mluya. Mimi si Mjaluo, mimi ni Mluya. Kiongozi wangu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nikichagua kuingia chama cha ODM, si ati hakukuwa na vyama vingine. Huko nyumbani kwetu kuna vyama. Speaker akisimama hapa atawaambia. I made a conscious decision. We have to protect this institution called ODM. Wakati nafanya kazi yangu, wengine wanasema oh, Sifuna anapinga, Sifuna anapinga. Ile kitu najua baba aliniambia ya kwamba even after we donated our experts to government, ODM is not in government. Alisema mwenyewe na atarudia hapa. If ODM is not in government, the Secretary General of ODM cannot be in government. Surely people. Kama ningejua Kijaluo ningeeleza na Kijaluo. Pia mimi mkono yangu haina pete, mnitafutie mtu ambaye atanifunza Kijaluo. Nimeona mnapeana watu. Katibu amekosea. So mimi nataka niwaambie kila mtu afanye kazi yake. Siku moja huyu baba Raila Amolo Odinga atakuja kuniambia mimi mwenyewe, hajawahi kuniambia kwa nini alinichagua kama katibu. Juzi wakati kulikuwa na nafasi, Mheshimiwa Wanga, wewe unajua ulikuwa pale. Nikaomba baba, nikamwambia baba, si sasa basi unipe promotion kidogo, wacha nikuwe deputy party leader. Baba akakataa, akapea Osotsi kazi, akasema Sifuna wewe baki hapo. Yeye mwenyewe atakuja kuniambia siku moja kwa nini alisema nibaki hapo. Fortunately for me as SG, I take instructions from one center. The day those instructions change, you will hear from me. Thank you very much and God bless you.
We as members of ODM must remain steadfast, and we must work to unify ODM as a strong political party. Yes, in a political party there's always differences of opinion on some issues, but the political party itself must have a firm stand on a particular issue. And that's why people can talk and talk this way and this way. Ultimately, there's an official position that will be articulated by the party. And the spokesman of the party is usually the Secretary General, so Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. But then, Mr. Sifuna, saa ingine hapana kuwa chungu sana.